Hapa katikati ilitokea sintofahamu, nikaona posti nyingi, Dr. Mo waombe radhi wana Simba, umedanganya, umechangiwa fedha, alafu kitu chenyewe ni uongo. Hivi kwanza ile ilikuwaje kuposti ile kusema kwamba umefiwa na mtoto, umenelewa? Watu wengi wakajitokeza kukupa pole, kuna rambirambi zilichangishwa, lakini mwisho wa siku tukaja tukaona miongoni mwa mashabiki maarufu wa Simba wakasema kwamba hii kitu si kweli. Ilikuwaje hapa ile sintofahamu?
Kwanza huu mjadala nilikuwa nimeshaufunga, nilikuwa sitaki kuzungumzia kabisa. Lakini kwa sababu umeniuliza, let me make it clear. Yes, kwanza mimi sijachangiwa hela na mtu yote.
Hawakuchanga?
Hakuna hata mtu mmoja Tanzania hii aliyewahi kunichangia hata shilingi 10 yake, na kama yupo atoe hiyo post yake, hiyo message yake ya muamara ambayo tuma kwangu mimi, muamara wa kuchangiwa haipo.
Mbona tulisikia kwenye mitandao ya kijamii kwamba ulichangiwa rambirambi na watu wakawa wanasema kwamba sio kweli, arudishe fedha za watu.
Hakuna mtu ambaye amechangia mimi rambirambi baada ya ile taarifa mimi kuitoa. Taarifa of kazi nilitoa mimi. Mimi na jina, mimi ni brand kubwa, mimi ni star. Ndio maana discussion ilikuwa ni ya nchi nzima kwa sababu ilikuwa ni nchi nzima, I'm a big star.
Kwa ni nchi nzima kumbe.
Sasa ulisikia mtandaoni kwa sababu I'm a big star.
Mimi si ndo kufollow.
Yes, kwa hiyo ilikuwa discussion ya nchi nzima. Of course mimi nilitoa taarifa ya kufiwa ambaye nilifiwa na mtoto, lakini picha ambayo nilikuwa na mimi mtoto wangu sio, kumbe sio ya mtoto wangu. Kwa sababu nilidanganywa na mama na mtu ambaye nilizaa naye. Unaelewa?
Mzazi mwenzako.
Ambaye kwa akipretend kwamba yule ni mwanangu kwa ajili ya faida zake binafsi kwangu mimi, nikiendelea kutoa mahuduma, hela na mahitaji kupitia ile picha, kumbe alikuwa kama vile ananitapeli. Unaelewa? Hayo mambo huwa yanatokeaga sana kwenye jamii. Unaelewa? Hizi nyumba unazoziona watu wengi wanalea watoto wasiokuwa wao. Familia nyingi sana zinalea watoto wasiokuwa wao. Kwa hiyo by that moment mimi ilibidi nikubali.
Wewe umejuaje hilo?
Hilo lipo kwa sababu ni research, mimi ni medical professional. Mimi nimefanya kazi miaka mingi sana kwenye health facilities. Nakutana na hizo scenario nyingi sana. Hata mimi pia imenitokea nikaja kurealize kwamba okay, inawezekana nyumba nyingi tunazoziona watu wengi wanaleaga watoto sio, inawezekana sio wote, familia nzima watoto sio wa kwako. Inawezekana wana watoto 10 au 6 wa kwako, inawezekana wawili au watatu sio wa kwako. Hilo lipo, possibility ni kubwa sana. Na hizo scenario zipo. Kwa hiyo baada ya mimi kupost taarifa ya kufiwa nikapeleka mtandaoni, watu wakaipokea, wengine positive, wengine negative. Unanielewa? Na ile taarifa nilipeleka mimi kwenye Instagram pamoja na page yangu na kwenye WhatsApp na kwenye group moja la Simba. Ile taarifa kwa sababu mimi nafahamika, ikasambaa sana kwa haraka, unanielewa vizuri? Kwa hivyo sambaa sana kwa haraka, ikaonekana kwamba mimi nimepost taarifa ambayo sio sahihi ili mimi niombe hela bila fedha.
Fedha.
Na wakati fuatilia kote Instagram au kwenye page zangu zote, hata kwenye WhatsApp. Hakuna sehemu ambako mimi nipost taarifa nikaomba rambirambi. Haipo hata hii. Hata moja. Maana yangu hakuna mtu yote amenichangia. Hata wale ambao kwenye magrupu ambao mimi nipo magrupu ya WhatsApp walikuwa wameanza kuchangishana wao, hawakunipa mimi fedha. Na mimi kuna niliwapigia simu baadhi ya watu nikamwambia hapana, msichangishane kwa sababu msiba wenyewe una gagaziko. Yes, bali una gagaziko. Na mimi nilikuja kujua gagaziko kama mtoto sio sahihi baada ya kufika kwenye eneo la tukio. Na hakuna na mama yake mzazi ndo ananichana sasa.
Ambaye ndio ilikuwa Kigoma.
Ilikuwa Mwanza.
Ah, ni Mwanza.
Yes, ndo ananichana sasa, huyo mtoto sio kwako, mtoto wako ni huyu hapa, kuna hiki na hiki, alifariki sio huyo.
Ile picha ulitoa wapi?
Ile picha yeye ndo alinitumiaga, kumbe ni picha ya mtandaoni.
Mtoto star yule.
Nitumia picha ya mtandaoni kwamba ni ndio picha ya mtoto wangu. Nami sikutoa mimi hata nikimpa mimba leo mwanamke yoyote, sijawahi kukataga mimba mimi. Yes, mimi nilijali. Mimi ukiniambia una mimba yangu nakubali. Mwisho wa siku tutaona progress. Na yule mtoto, yule mwanamke alikuwa yuko nje ya nchi na muda mwingi amekaa nje ya nchi India, baadaye ndo akaja Tanzania. Unanielewa? Kwa hiyo nilikuwa sijakutana naye muda mrefu sana. Ingawa yeye anasema aliondokaga akiwa na mimba yangu mimi by that moment. Akaja kunitafuta kama mwaka jana mwezi wa 4 kwamba nataka kurudi Tanzania. Kwa hiyo narudi Tanzania, lakini nimepata mume mwingine wa kunioa, tutakuwa tunaishi Mwanza, Buhongwa, unanielewa? Kwa hiyo aliponiambia hivyo nikamwambia sawa. Mwezi wa 4 tarehe 25 30 alinipigia simu, mtoto ana siku yake ya kuzaliwa. Happy birthday yake. Nitumie hela.
Ambao kupiga hesabu ni kama alikuwa na miaka mingapi hivi?
Yaani ukipiga hesabu kama miaka 7 hivi. Akaniambia mimi mtoto wangu, mtoto amezaliwa leo ndio siku yake birthday, tumie hela. Mimi nikamtumia hela, yuko Mwanza hapo. Yuko na mume wake ambao anasema tayari wameshaanzisha maisha, akampata mume wake wanaishi naye Mwanza, amejenga Mwanza. Kwa hiyo alipofika huko nikamtumia mimi pesa kwa tunawasiliana kama kawaida. Kama nataka kwenda kuona mtoto, hataki.
Kipindi cha miaka 7 chote hukuwahi kumuona mtoto.
Yeye alikuwa yuko nje ya nchi.
Tulikuwa na mahusiano kipindi hicho miaka zamani sana. Kwa hiyo akawa ameendaga nchi ya nje. Kufika nje ya nchi akaniambia mimi na mtoto wako nilizaga. Ni wakati sasa wewe kujua una mtoto. Unanielewa vizuri? Nikamwambia na mtoto eh. Hebu tumie picha nimuone. Ndo akanitumia ile picha. Aliponitumia ile picha nika sasa sawa, haina shida.
Na ukaamini kabisa, maana mtoto kama Mwarabu, mamake ni mweupe.
Mama yake ni mweupe sana ukimuona shombe shombe. Kwa hiyo nikaamini bani.
Kawa ni rahisi.
Yes, kwa sababu ya aina ya jinsi alivyo yeye. Na sisi kwetu ni mashombe shombe, mimi ni mweusi tu. Sisi kwetu kuanzia nywele, ukiona ndugu zangu, kakaangu ukimuona kama Msomali. Tuna asili hiyo. Kwa hiyo nikakupress mama yake na mimi pia nikaona inawezekana. Ila nilikuwa niko 50-50. Kwa hiyo nikaa nimeamini. Baadaye akaniambia nakuja Tanzania sasa. Naamini Tanzania nimeshaolewa. Kuhusiana na masuala ya mtoto kwa tunafanyaje? Tunawasiliana. Wakati mimi niko Mwanza naishi na mume wangu Buhongwa, kajenga huko. Sasa basi sawa. Kwa hiyo nilipofika Tanzania akasema anataka hela kwa ajili ya birthday ya mtoto. Na siku hiyo ya birthday kama ukiingia hiyo Instagram yangu nilimpost yule mtoto. Nikamtakia happy birthday. Yule ndio mtoto ambaye nilimpost. Nilimpost happy birthday my daughter na nini. Nakutakia kila la heri. Mwezi huo wa 4. Nikiamini ndio mtoto wangu, kumbe sio cha kike. Nimeingizwa.
Uyavagaa.
Kaya vagaa. Wanawake sio mchezo.
Usituseme, sio wote. Hizo ni changamoto tu zilitokea huko.
Sio wote. Kwa baadaye nilipotuma hela birthday kafaa basi na mimi kamposti kaisha. Mwezi wa 6 nimwambia nataka kuja Mwanza nikamwone mtoto. Oh, Mwanza mimi sipo, niko Sirari. Siku hizi nafanya biashara ya nini zinaitwa perfumes ya body spray. Nachukua mzigo Mwanza naleta Sirari. Kwa hiyo sije sasa nitakufahamisha. Na sababu basi nakutumia hela wewe uje Dar es Salaam nimuone mtoto uje umlete. Nikamtumia 200,000 kama na 80. Hakuja. Tumekaa kuna kipindi pia nikapata route ya kwenda Mwanza. Bana nataka nije kumuona mtoto. Ah, subiri mimi sasa nasafiri, nakaenda Uganda kuchukua vitu na nini. Na tiba ngumu. Sikuona naye. Basi tumekaa, ndio ile siku ile tunakwenda Kibaha kwa ajili ya siku ya kimataifa ya lile kimataifa ya ilikuwa ni wiki ya kimataifa, Simba anacheza na I Triple. Tukaenda kufanya uzinduzi Kibaha kama unakumbuka siku ile.
Na nilikuwepo.
Yes. Siku ile mimi akanipigia simu, bwana mtoto anaumwa, amelazwa Bugando. Sasa sijajua kama alilazwa kweli au ndo fix. Naumwa amelazwa Bugando, kwa hiyo nahitaji hela haraka, kama shilingi ngapi? Akaniambia nataka 200,000. Mimi nikamtumia 400,000 nakumbuka siku hiyo. Nilikuwa sina hela, akampigia simu jamaa mmoja tu Abduli. Abduli bwana Abduli na shida changamoto ya hela. Akaniambia basi tutasolve baadaye. Ndio kule jioni nikaenda kumfuata nikapata kama 400,000. Nikamtumia ili asave maisha ya mtoto. Mai naambia na pumu amelazwa wodi namba 5 Bugando. Kesho yake ilikuwa Jumamosi. Nikamuuliza vipi mtoto? Akaniambia bado ana shida nini? Nikamwacha. Jumapili kwa siku ya game. Baada ya game kampigia mtoto vipi? Akaniambia bado hali yake sio nzuri. Jumatatu nimemaliza kipindi ofisini pale Global saa 7:15, dakika 10, akaniambia mtoto kafariki. Mtoto ndo mimi sasa nikachukua ile picha ambayo ninayo sasa ndo nikaipost Instagram kwamba nimefiwa. Lakini hakuna sehemu ambako niliandika kwamba naombeni kuchangiwa, hakuna.
Si ndio watu wanajua matatizo kama hivyo, kwa kuchangia mtu ambaye amepata shida ni kitu ambacho cha kawaida.
Yes, lakini mimi sikuchangiwa ule msiba.
Kwa kupokea rambirambi aina yoyote kutoka kwa mtu yoyote, bwana pole.
Mimi ambacho nilichokifanya, nilihitaji kufika Mwanza, nilikuwa siku ya Ijumaa. Nikahitaji kufika Mwanza kesho yake Jumaa, ilikuwa siku ya Jumatatu. Nikahitaji kufika Mwanza kesho yake asubuhi. Nilichokifanya nikaongea jamaa wangu mmoja anafanya kazi ya Tanzania. Akanipa tiketi ya go and return. Yes, akanipa tiketi ya go and return ya nikaondoka ndege ya alfajiri saa 12 ambapo Mwanza naingia saa 1:30 asubuhi. Hicho ndicho kifanya ni mshikaji wangu ambaye huwa nikipata shida nampigia simu, bana bro, kuna 1 2 3 ananisaidia. Kwa hiyo nikapata hiyo tiketi nikaenda ya ndege asubuhi saa 1:30 nilikuwa Mwanza kesho yake. Hakuna mtu mimi amenitumia hela. Tena unakifuatia watu wanapiga piga kelele, sio tupende hela zetu, tupende turudishe hela zetu, sio naambia yupo hata mmoja mwambie.
Kenzona alishikia bango sana hilo.
Amuulize K amenitumia shilingi ngapi mimi. Akupe namba yake, mwambie K ulimsakama sana Dr. Mo kuhusiana na swala lile lililotokea. Hebu tutumie muamala wa hela ambao ulimtumia rambirambi. Akikupa hiyo huo muamala wa namba yake ya simu nitumia mimi hela kwa jina lake, sababu tu kuruhusu kwa jina lake yeye limekuja kwangu mimi. Uje hapa unipige ukanifungulia mashtaka polisi.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo.
Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.